Ear.
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake.
I say a messenger of goodness, mercy and peace be upon him. Idha akala ahadukum,
Anapokula mmoja wenu,
when he eats one of you, falyakul biyamini,
na ale kwa mkono wa kulia.
I eat with his right hand, falyakul biyamini,
Na achukue kwa mkono wa kulia.
I take with his right hand, falyakul biyamini,
Na atoe kwa mkono wa kulia.
I give with his right hand of you. Rawahu Bukhari na Muslim.
Hadithi hii imepokelewa na Ibrahim wa Muslim.
Mwenyezi Mungu kutujalia tukawa tunaishughulikia au tunaisoma dini yake. Hizi neema tatu hizi, lau kama ingekuwa tuna mazingatio na kufikiria, basi ingetosha, mimi singeendelea kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameviumba viumbe vingi ulimwengu wa leo. Kuna wanyama, kuna wadudu, kuna miti, lakini sio kama mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuwaumba wanadamu akaleta dini yake ya Kiislamu. Miongoni mwa hao wanadamu wakafuata ile njia ya haki ambayo ni Uislamu, na sisi ndio tunasema Waislamu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kusema alhamdulillah. Wazee, nafikiri leo mpo wengi wazee, alhamdulillah. Wazee, uchunga huo watoto sio uchunga wa walimu peke yao. Uchunga huo watoto ni baina ya mwalimu na mzee, na haitoleta neema wala haitoleta faida kwamba huyu mwanafunzi ashughulikiwe na mwalimu tu. Wazee itakuwa hatufiki. Majambo haya tunatakikana kushirikiana, ndipo tutafika kwa umoja wetu na mshikamano wetu, na kuwahusia na kuwahimiza na kuwaongoza watoto wetu wakawa wanafika madrasa mapema, wanahudhuria kila siku, hawafanyi utoro. Mzee unatakikana ufuatilie mwanao. Kuna wazee toka mlipopeleka watoto wenu chuoni, basi labda kaja leo, labda mzee kwa siku ya mahafali, lakini mwingine toka alipopeleka mtoto wake chuoni hajapita, anatarajia huyu aongoke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu shay'in tariqa wa tariqa aljannati alilm. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kitu kina njia Waislamu, na njia ya kwenda peponi ni elimu. Elimu ambayo hii leo Waislamu tunadharau, misingi yetu ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama, hakika wale wenye kumwogopa kweli kweli Mwenyezi Mungu ulimwenguni ni wale mawalii wake, ni wale wanachuoni. Sasa tuzingatie wazee, mimi na walimu wangu na nyinyi wazee, vipi watoto wetu tutawatengeneza mpaka wafikie daraja ya wanachuoni?